Mafunzo maalum yanayotolewa kwa maafisa wa idara ya forodha, uhamiaji na wanyamapori kutoka mataifa ya Kenya na Tanzania ili waweze kutambua bidhaa haramu za wanyamapori ambazo husafirishwa nje ya nchi kwa njia ya magendo. Mengi ya yale ambao wanapatiwa mafunzo hayo, wengine hawajawahi kuiona pembe ya ndovu hiyo. Mafunzo hayo ambayo yameandaliwa na taasisi ya kimataifa ya mfumo wa huduma kwa wanyama kwa kushirikiana na huduma ya wanyamapori Kenya. Makamu Rais wa IFAW Faye Kuvas anasema kuwapatia nyenzo na mbinu nzuri kwa wale walio mstari wa mbele ni jambo muafaka katika kuzuia usafirishaji haramu wa bidhaa za wanyamapori. Anasema wana takriban zaidi ya maafisa 40 wanaowakilisha idara mbalimbali za serikali kutoka mataifa hayo mawili na hakuna shaka kuwa wana utaalamu unaohitajika katika nyanja hiyo. Ameongeza kuwa wamebaini kuwa wakati wa mafunzo wiki hii takriban asilimia 50 ya wale ambao walikutana kwa mafunzo waliweza kuitambua pembe ya ndovu, wakati ambapo mmoja tu kati ya washiriki 40 aliweza kutambua magamba ya pangolin. Maafisa wa serikali wanasema biashara haramu ya wanyama pori ulimwenguni imefikia paundi bilioni 17 kwa mwaka na ni ya nne yenye faida kubwa, ikiwa nyuma ya biashara nyingine kama uhalifu wa usafirishaji madawa haramu, silaha na usafirishaji wa binadamu.